MZEE wa mashuka, naona leo uligongelea msuli ndugu yangu, lakini kanzu kubwa. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Umependeza leo?
Yaani kama kawaida, ndo kawaida yetu sisi wananchi. Wananchi sisi kawaida yetu kupendeza. Yaani tunaonyesha mpira na kupendeza tunapendeza. Hiyo ndo kawaida yetu.
Na jezi yako nini?
Kama mpya hiyo.
Umeenda kuinunua jana hiyo.
Jana hiyo mapema kabisa saa 1 mimi ndo wa kwanza kununua.
Jezi imesindikizwa na mchezo mkubwa zaidi. Vipi jezi imeleta tafsiri gani?
Imeleta tafsiri nzuri kwa sababu kumchezo wa leo, yani kwanza sisi wananchi tunaojua mpira tushasahau, tunamwangalia Medeama.
Umesahau
Yaani nishasahau kama kulikuwa kuna mechi leo.
kilichofanyika leo?
Yaani nakumbuka tu kwamba leo Yanga kapata pointi 1, ila mpira nimeshasahau kama ulikuwaje.
Ushasahau? Haukumbuki kabisa Al Ahly mlivyokuwa mnakimbizana kimbizana.
Mimi najipanga na Medeama. Huyu hapa nishaachana naye kwa sababu nakuja kumaliza naye, siwezi kumkumbuka kwa sasa hivi. Nikisema nimkumbuke nitapata machungu zaidi, alafu nitaweza nikapoteza confidence ya mchezo unaofuata.
Ila ni mchezo wa kwanza wa nyumbani mnatoa sare na nyinyi kwa mara ya kwanza kabisa, ikiwa tayari mmeshapoteza mchezo wa kwanza ugenini. Mna alama moja tu katika kundi lenu.
Hiyo alama moja imetupa nguvu. Hiyo alama moja tuliokuwa nayo ndio imetupa nguvu kwenda mpaka finali. Kwa sababu mimi na imani Medeama nampiga nje ndani, yule aliyenifunga goli 3 akija hapa nampiga na kuwa na pointi 10. Nikisha kuwa na pointi 10 naenda kumalizana na Al Ahly, nishakuwa na uhakika. Kwa sasa kati ya Al Ahly na yule ndo atajuana nani anapita.
Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kushinda michezo mmoja wa ugenini, miwili ya nyumbani.
Yani miwili ya nyumbani mmoja ugenini, basi ndo iliyobakia. Zaidi ya hapo kingine hamna. Zaidi yani wana Yanga inabidi tushikamane kwa sasa hivi. Tushikamane kwa udi na uvumba, tukampige Medeama nyumbani kwake, tuje tumpige hapa. Basi.
Shida ilikuwa wapi kwani leo wana Yanga?
Shida ilopo, yani sio kwamba shida ilikuwa wapi, yani shida ilikuwa sehemu ya fitness, wachezaji hawana fitness. Yani wachezaji kwa siku ya leo kwa kweli yani sijaona, yani wamepotea kabisa kabisa kabisa. Kitu ambacho itakuwa kifanyike sasa hivi inabidi tupate striker.
Mshambuliaji.
Mshambuliaji inabidi tumpate.
Mliingia hapa mkasema alichopokea Simba katika dimba hili hili ambapo yeye amemshindwa Al Ahly, nyinyi mnakuja kudhihirisha uwamba wenu. Vipi wana Yanga?
Ndio maana kwamba kitu kimoja, huu ni mchezo. Na unapokuwa ni mchezo, mchezo una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kusale, kuna kufungwa. Namshukuru Mungu nimetoka na pointi 1 sijafungwa. Ingekuwa ni mbaya zaidi ningefungwa. Hapo ndo ningekuwa na jambo la kuongea. Lakini kwa sababu nimetoka na pointi 1, mimi hata sina wachezaji siwadai. Wachezaji siwadai, ila ningefungwa ningekuwa na la kuwadai.
Kwa jirani bwana kunazidi kupamba moto.
Huko achana nako, huko atajijua mwenyewe kwa sababu pambana na anavyoweza. Yeye mimi napambana anavyoweza na yeye apambana anavyoweza. Kwa sababu ukiangalia nenda kutana na Wydad. Wydad ambao kwamba ameshajeruhiwa, anatoka naye anakuja kumalizana naye. Kwa hiyo sasa yule ndo atampa matokeo ya kwamba je, unaenda au unabaki hapa hapa. Ila mimi na advantage kwenda kumpiga Medeama, ningekuwa naenda kukutana na Mwarabu tena, ningesema kwamba hapa inaweza kaa kibarua kigumu, lakini Medeama Mwafrika mwenzangu, Mgana huyu, yani Morrison kashatupa mbinu.
Mgana huyo. Umeenda kutumia mbinu.
Morrison akasema kwamba wale pale nendeni 1 2 3 1 2 3 mnaenda kuwafunga. Kwa hiyo sasa tuna mbinu ya kwenda kumkabili Medeama nyumbani kwake na kumfunga.
Amezungumza meneja wao wa habari Ahmed Ali, amesema kwamba kwa namna ambavyo amekiangalia kikosi chake cha leo anakiona kimesharudi katika ubora wake, ni cha moto zaidi, malengo anayaona yako pale pale na kubwa zaidi pengine yakavuka ya juu zaidi.
Yaani mimi nasema bado anawaongopea mashabiki wake. Yaani mashabiki wa Simba anawaongopea, yani bado kabisa. Yaani kikosi kile kurudi katika hali yake, yani mababu wawatoe. Yaani mababu wawatoe kabisa kwamba sasa kwa mfano kama Boko aliachwa kwa sababu mjukuu wake anapata kipaimara kesho. Mjukuu wake, mtoto wa mtoto wake anapata kipaimara, ndio maana kaachwa. Alafu akasema Manula kwa sababu ndo baba mlezi, yani baba wa Komonio, ndio akasema kwamba na wewe itabidi ufanyeje, usindikize. Kwa wale wameachwa kwa ajili ya jukumu la nani? La John Bocco, kwamba mjukuu wake anapata kipaimara. Kwa sasa wale watu wazee wale wakiwatoa wakisajili wachezaji wengine, ndio anaweza akasema kwamba Simba inarudi, lakini kwa sasa hivi bado anawaongopea mashabiki wenzie.
Kwa moto wa Benchika bado kabisa hujausoma.
Bado kabisa, bado kabisa kwamba hakuna kitu kilicho, yani wewe ina maana sasa hivi Onana naaminiwa.
Kaanza leo.
Yaani Onana kaanza mpaka mashabiki wa Simba wanashangaa, wanasema kocha tunaye, kamwanzisha Onana.
Lakini si umekiona kikosi?